Jirani yako upate chakula. Jirani yako pia amepata magumu kama wewe. Ndio. Hii ni wakati wa meditation. Ndio. Mshukuru Mungu kuwa ametupatia nguvu ya kufika hapa.
Niko kukazi saa hii meeting ya wanashefu.
Asante sana. Ninafurahi kuona watu tuko napigana, lakini mmetoka kwa barabara vita. Inamaanisha kwamba mmeteseka muda mrefu. Jana nilikuwa niko pembeni hapa.
Ndio.
Nilikuwa niko pembeni pembeni hapa, nikasema acha tuangalie. Nikasikia makelele mingi. Wamefika kwa Datiko, wameiba kwa fulani, wameiba kwa fulani, wameiba kwa fulani. Nikasema sasa leo nikingoja ifike saa 3 nitakuta vitu
Ndio.
Mwache sisi tuendelee.
Ndio. Halo.
Tufukuze Warundi, FDLR, FARDC wote waende.
Waende.
Kwa sababu ingekuwa jeshi nzuri haingewaviolea, hainge.
Ndio.
Sasa jeshi lenu ndio hili.
Ndio.
Lakini General Sultani Makenga ameniambia hivi.
Ndio.
Na Corneille Nangaa.
Ndio.
Bertrand Bisimwa.
Ndio.
Eti kama umefika mjini fanya haraka wakomboe watu kwa sababu matatizo yamekuwa mengi.
Ndio.
Niwaambie pole sana na watapanga siku wako wanakuja hapa kwa siku chache ili waweze kuzungumza na nyinyi.
Hata kesho. Hata saa hii. Hata saa hii. Hata saa hii.
Nasikia mnasema dolari.
Eh.
Dolari, unajua kwamba dolari kupanda ilitokana na bwana ule. Sasa kusudi dolari ishuke, yani inabidi watu watumike. Hakuwezi kuwa kushuka kwa dolari, hakuwezi kuwa development, hakuwezi kuwa maendeleo yoyote bila nini?
Kazi, kazi.
Hakuwezi kuwa development ama maendeleo bila kwanza usalama. Usalama ndio ya kwanza, kisha kustabilize. Unaenda kwa soko, unauza vitu vyako, unaenda kuuzisha bila kuiba na katika ya amani, utaenda unamaliza kuuzisha, unaenda langula vitu.
Ndio.
Wache tustabilize, wache tuinstalle amani, mutembee 24.
Wache fuyo.
Na utembee na Android yako.
Ndio.
Kwamba watafanya Bukavu Allemagne d'Afrique.
Uchafu iko mingi. Barabara inakufa.
Muende kwa barabara, acha sisi tumalize, alafu baada ya saa 3.
Naam, amjambo tena ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, karibu tena kwenye habari zetu katika siku ya leo. Hapa ambapo tuna habari nyingi ambazo tumekusanya katika siku ya leo, lakini pia habari kamili ambayo ipo ni hii ambayo mmeweza kusikia hapa. Tulikuwa bado tunafanya Uchunguzi kabisa na uchambuzi ya kujulikana kwamba hii habari kweli ni kweli au sio kweli. Kwa sababu habari nyingi sana zimeweza kusambaratika. Kama ni mara ya kwanza kuingia ndani ya channel hii, uweze kusubscribe, like, comment ili habari zingine zitakapokuwa zinakuja kwa haraka uwe unazipata kwa haraka haraka kabisa, au kusabone kwa lugha ya Kifaransa. Hapa tunapoongea na nyie hapa tayari M23 walikuwa bado hawajaingia na walikaa kwa muda kabisa wa kutosha, lakini kwa sasa tunavyoongea nilikuwa nasubiria hicho kikao ambacho wamekifanya pale kwenye rond-point ya Bukavu, kwa sababu mimi niliona siwezi nikapandisha habari na kila mtu anarekodi anavyojua.
Ya vimapicha vya mitaani vilikuwa vingi sana.
M23 wameingia Bukavu, kila mtu picha zilikuwa nyingi sana. Kwa hiyo vyanzo vyetu vya Muteba TV vilikuwa bado havijafanya hiyo kazi, tulikuwa bado tunafanya utafiti, na baada ya M23 kufanya kikao hiki ndio kenye tulikuwa bado tunasubiria ili tuje tudhibitishie watu au umma kwenye channel ya Muteba TV ya kwamba M23 tayari kwa sasa wameingia Bukavu. Lakini walioingia Bukavu watu wengi wanafikiria ni M23 wale wale ambao walikuwa pale. Tutakuja kukwambia kwa nini walishindwa kuingia mwanzo wakati askari wa FARDC walikuwa hawapo pale. Kwa nini? Tutakwambia habari hizi, tutakwambia kabisa kinachoendelea. Habari kamili Bukavu. Baada ya FARDC kujiondoa, wakaondoka, kuna mazungumzo yalifanyika, tukapata habari, nafikiri tuliwapandishia hizo habari ya kwamba rais wa Ufaransa aliweza kutuma ujumbe na makubaliano ambao walikuwa ambao aliweza kutuma, nafikiri niliokea nao hapa, ambao ulikuwa unazungumza kwamba FARDC wale M23 watoke kwenye mji wa Bukavu, watoke kwenye uwanja wa ndege ili waache shughuli za raia.
Ya ule ujumbe
Baada ya hapo kabisa hatukuona shughuli zozote zile za M23 kuendelea mbele kama na nguvu. Nilikuwa nawaambia hapo mwanzo kwamba hakuna kitu ambacho kilikuwa kinawazuia kuingia kwenye mji wa Bukavu. Hakuna, lakini siri tutakwambia sasa hivi hakuna kitu ambacho kilikuwa, kwa sababu FARDC walikuwa hawapo wakaondoka. Baada ya FARDC kuona kwamba M23 wameshindwa kuingia tena, walirudia kwa wingi sana, walirudia kwa wingi sana leo leo hivi hivi. Matukio yote ni leo leo. Na nafikiri kwenye taarifa za habari, baada ya kila dakika habari zinageuka. Hapo tunaweza kukwambia habari hivi, dakika nyingine habari ikageuka. Kwa hiyo muwe mnatufuatilia kabisa kwa makini na muwe mnafuatilia video zetu mwanzo mwisho, ili muwe mnaelewa kila ambacho tunazungumza ni kipi. Habari ni nyingi sana kwenye mitandao. Nilianza kupata video nyingi sana, wameingia, wengine wamechoka, nikasema hapana, mpaka vyanzo vyetu vyenye viko pale vitupe habari kamili, na hii ndio habari tulikuwa tunasubiria, kwa sababu kama M23 wamekamata fasi, lazima watafanya meeting au kikao kabisa, angalau hata na wananchi wa maeneo yale. Hapa ambapo umeona wamesimama ndipo maeneo ambapo walikuwaga, ndio maeneo makuu kwenye Rompwe. Vikao vikubwa vya serikali vinafanyika hapa. Rais Tshisekedi alifanyaga mkutano hapo hapo Bukavu, na ndio penye wamefika hapa. Sasa sisi tunakuwa kabisa tumehakikisha kwamba M23 kwa sasa wamerudi. Lakini sasa wamerudi au wamerudi rudi namna gani wakati walikuwa wanashindwa kuingia? Mimi ninaweza nikasema walikuwa hawajaingia, ndio wameingia sasa, kwa sababu walikuwa wangali pembeni ya mji wa Bukavu, ndio wameingia sasa. Lakini kwa nini walichelewa? Habari ni hivi, walikuwa ni wachache sana, hawangiweza kudhibiti maeneo yote ya Bukavu, walikuwa ni wachache sana. Kwa hiyo wanajeshi kutoka Rwanda ndio waliokuja sasa wengi wengi kuongeza nguvu, ndio maana sasa wameingia sasa vizuri kwenye mji wa Bukavu. Walikuwa bado hawajaingia kwa sababu walikuwa ni wachache, haingewezekana wale ambao walikamata Kavumu pale kwenye uwanja wa ndege alafu tena waingie kwa nguvu kubwa alafu wakamate Bukavu. Bukavu unajua ni mji mkubwa, walikuwa ni wadogo sana, hawangeweza kuingia pale na wangeshambuliwa kabisa. Kwa hiyo walisubiri nguvu ziongezeke, wanajeshi wengi sana kutoka Rwanda ndo waliingia sasa. Wakaingia, walivyofika ndo renfort kwa Wafaransa wanavyosema, nguvu zikaongezeka, ndipo walioingia sasa Bukavu. Hivi sasa ndo wameingia Bukavu leo tarehe 16 Jumapili. Wengi wanasema waliingia tangu asubuhi. Unajua dunia ni kubwa sana. Wewe unaweza kawa asubuhi, mwingine kwa usiku, mwingine kwa jioni. Kwa hiyo kufuatana na mahali unapotufuatilia. Watu wa Bukavu wanasema kwamba waliingia Jumapili asubuhi. Jumapili asubuhi. Watu wa Marekani saa hizi ndo asubuhi. Sasa hivi watu wa Bukavu washakuwa jioni. Kwa hiyo dunia inazunguka tofauti tofauti. Kwa hiyo habari kamili kwa channel ya Muteba TV ni kwamba tayari kabisa hawa watu M23 imedhibitika Wako Bukavu na wameingia, na kikao hicho wamefanya kabisa kwenye katikati kabisa ya mji, katikati ya vile ya Bukavu, maeneo ambapo kila mtu, kila serikali, vikao vyote vikubwa vinafanyikaga. Hii sasa ndio tumeconfirm sasa ya kwamba wamerudi na wapo kabisa ndani ya mji wa Bukavu. Lakini hali ikoje kwa sasa baada ya kuingia hivyo? Raia hawakushangilia sana kama vile walivyokuwa wanashangilia pale Goma, kwa sababu Goma waliwapokea watu walikuwa ni wengi sana kwenye njia. Lakini pale Bukavu hakuna aliyewapokea, bali walienda kufanya kikao na watu kwenda kuwashangaa. Baada ya kufika pale wakaanza kuwashangaa, wakaanza kuongea meeting yao, mambo yao, jinsi wanavyoongea kwamba oh, tutaenda mpaka Kinshasa, tutaendelea, kwa sababu wameshaona na wamezungumza mambo mengi sana, nafikiri umeyasikia. Wanasema jinsi wamekamata pale FARDC kama wamejificha kwenye manyumba watoke, wazalendo ni raia waje, na watu wengine wote waje wakusanywe, waende kwenye kambi ya jeshi wafundishwe tena ili warudi kwenye uwanja wa vita, na kama hata hawatafanya vile watakuwa ni maadui. So ni mambo ambayo wameyazungumza. Sio mimi, ni mambo ambayo wameyazungumza, nafikiri umeyasikia. Alafu isitoshe tena kwenye uchambuzi wetu katika nafikiri jioni ya leo kule kwenu maeneo mbalimbali, na wengine ni asubuhi, wengine ni mchana, kufuatana na maeneo ambapo unatupata. Watu ambao wako Marekani asubuhi saa 1 kabisa au saa 2, ya mazingira inatofautiana. Australia nafikiri ashakuwa majioni jioni kama ni usiku. Kwa hiyo tunataka tuwaambie hivi wana Muteba TV, tusifuatilie habari nyingi za uongo. Channel ya Muteba TV inapandisha habari ambazo zina uhakika na tunadhibitisha, tukiongea kitu ndivyo ilivyo, na tunaweza kuongea sasa hivi kwamba wamekamata, na ndio hivi hivi kabisa unaona wamekamata, na baadaye ukasikia wametoka, FARDC imewapiga wameacha. Kwa hiyo habari inabadilika kila dakika, kila saa, kila siku. Kazi sasa ni kuanza kufuatilia sana kila mahali na kila baada ya hizo taarifa kuja, na wengi wanaharibika sana kwenye magroup. Unakuta kuna video nyingi sana vilivuma hivi hivi tena vikakuja, wameingia na walikuwa hawajaingia hata Bukavu. Wakiona FARDC wanarekodi M23, M23 na ni jeshi la serikali. Unaona? Kwa hiyo sasa hivi channel ya Muteba TV nakwambia tayari wameingia na imedhibitika, lakini wao wamesema watasonga mbele kwa sababu kule mbele ni kupita pita tu. Niliwaambia hapo kwamba ukikamata Bukavu kule mbele hakuna kitu. Yaani wao wanaona tu wale wazalendo ni kama hakuna kitu kabisa kule mbele kote. Ni kama hakuna kitu kufuatana na mazungumzo yao ambao na kile ambacho wanazungumza hapo. Manake kule mbele wanasema hakuna kitu, wako wazi. Wazalendo ni raia, waingie ndani tu waje wafundishwe kazi. Sijui wengine FARDC wako naenda wanakimbia kimbia, wote waje. Unaona hizi lugha ambazo wako wanazungumza ni lugha ambazo zinaonesha zina kitu fulani ambacho wanakiona. Wakati wameona FARDC wanashindwa, na ndo askari ambao wamepita kwenye mafunzo, wamepita kwenye mafunzo wameshindwa vita. Mzalendo ambaye ajui namna gani ya kuendelea mbele na mapambano, kwao wanaona kama vile ni raia tu watapita pita. Sasa ni kuna kitu kingine ambacho watu hawajui. Wazalendo wana aina tofauti tofauti. Wazalendo wana aina tofauti tofauti sana za wazalendo. Kuna wazalendo wanafunzwa, kuna wazalendo wanafunzwa kabisa kijeshi na wana walimu wa kijeshi wanawafundisha, kwa sababu raia hawezi kapiga bunduki. Ukimpa raia tu hivi hivi bunduki hivi na ni mara yake ya kwanza, ataipigaje? Mpaka umuoneshe, na ile kuonesha ndiyo mafunzo ambayo ya askari. Wanapokuonesha piga hivi, fanya hivi, na kule kwenye uwanja wa vita tumeshuhudia wengi sana ni maaskari wanakimbia vita na ni wamesoma, wamesomea kabisa. Vita ni ujuzi. Ukiwa na ujuzi, hata kama hujafanya formation, tayari wewe uko mwanajeshi. Hapo ndo nataka nikosoe kidogo hapo. Sasa kule mbele ni hatari, kuna wanajeshi wengine ambao wanaosema kwamba ni raia, kuna askari ambao wanaitwa maimai. Ni hatari sana hao watu hao, na wanafahamika hao, hata upige risasi alingii. Sasa utakuwa sasa wewe wakati utakuja unasema kwamba ni raia, uje useme utakuja kushambulia ni raia, kumbe kuna watu wengine wanatumikisha nguvu zingine tofauti na unazojua wewe. Maimai wale unaosikia wale, ukipiga risasi kwenye mwili wa mtu haingii, ukipiga bomu haifanyi kazi. Sasa hao watu utawapigaje? Na wewe unasema ni raia ha? Hao Hapo raia wako tofauti kabisa, kuna wazalendo kabisa na kuna wamaimai. Maimai ni hatari sana na wale ni shida sana, na ambao wanafanya kazi nzuri kwenye tarafa la Fizi ni hatari, na hivi pia washaambukiza. Tusubirie kwanza taarifa, muendelee na hiyo vita mbele tuone, kwa sababu nimeshasema kwamba kule mbele ni kupita pita. Kama channel ya Muteba TV tutazidi kutoa habari ambazo zinaendelea. Channel ya Muteba TV haiko, sisi sio wanasiasa, bali sisi ni watangazaji, tunatangaza kile ambacho kipo na ukweli unaofanyika. FARDC wamekimbia au wamekimbia, hawajakimbia, hawajakimbia. Unaona? Kwa hiyo vile vitu vyote ambavyo tunavyowaambia hapa ni uchambuzi wa ukweli, na tuzidi kufuatilia vipindi vingi sana. Tuangalie, lakini bado mlio wa risasi unasikika. Masasi inasikika kabisa. Sasa tunajiuliza haya masasi wanapigana na wanani? Na wao wanasema kwamba wameingia kabisa, na ni kweli wameingia Bukavu bila risasi, bila kupigana, lakini sasa masasi bado inasikika kwenye uwanja wa ndege. Hayo masasi ni ya wanani? Utafiti tunaofanya ili tuje tuwaambie sasa ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, kwa sababu masasi bado inasikika. Mle mle mji wa Bukavu raia wengi wamechukua mabunduki za wazazi. Kuna wazazi wengine waliacha, wasema mimi naacha zangu kazi ya wanajeshi, akachukua ile bunduki na vingine ameacha ndani. Watoto wadogo wadogo miaka 11, miaka 10, wapo. Nilishindwa kupandisha hapa kwa sababu ipo chini ya miaka kabisa, ni kitu ambacho akiruhusiwi. Tunaweza tukapata shida kwenye mitandao yetu. Watoto wadogo vile wanashika hayo mabunduki ndio waliokuwa wanapiga masasi kwenye mji wa Bukavu, wanasumbua, wengine wanapora, wanaiba, yani wameiba sana. Lakini baada ya jamaa kuingia, wanasema tumesikia watu walikuwa wanapora, na ni kweli raia walikuwa wako peke yao, walikuwa hawana hata askari hata polisi, lazima vurugu ifanyike. Lakini wakati wameingia wao wanasema kwamba sasa hivi mambo ya uporaji imekoma kwa sababu tayari wanakuwa na jeshi pale ambalo la M23. Lakini uchambuzi ni mwingi sana. Uvira bado hali ni mtete sana, hali ni tete, masasi inasikika. Watu wengi wanasema eti hapana, Kamanyola hali ni mbaya sana, watu wanapigana pale. Wanaopigana ni wanani? Tutakuja kukwambia. FARDC walishambuliwa tena maeneo yale na wazalendo. Manake wazalendo hawataki kuona sasa hivi, hasa wa Uvira pale, hawataki kuona sasa hivi askari, hawataki kuona kwamba mimi niko FARDC, mimi niko, hakuna. Wanapiga wote. Wanapiga wote kwa sababu wanavaa jezi ya kufanana. Unaona, wanavaa jezi ya kufanana. Hivi ukimweka askari wa FARDC hapa na mzalendo hapa pamoja na M23 hapa, ni vile vile, hautatofautisha kabisa, bendera ya Kongo, kila kitu. Sasa wazalendo kwa sababu wanajuana maeneo yale, wameweka kabisa kambi zao. Kama watavunja zile kambi sawa, lakini watakuwa wameshafanya kazi zao. Wao wanashambulia, wanapiga, na tunavyoongea na nyie hapa wanapiga. Lakini sasa tunatoka mazingira hayo tunaelekea pia Sebele. Sebele nafikiri tuliwaambia kwenye taarifa zetu. Sebele ni tarafa la Fizi ambapo tena FARDC wameweza kuonekana wengi sana ambao wanatoka kwenye uwanja wa vita. Yaani wanatoka kule moja kwa moja, wanapanda meli wanaenda kushuka kule Sebele. Wanapanda meli wanashuka kule Sebele. Sasa hayo ni mambo ambayo yanaweza kuonekana yameweza kukera sana wazalendo wa maeneo yale wa pale Sebele, wameweza kukereka sana kwa kuona wanajeshi wanakimbia vita. Sasa wazalendo wa pale wenyewe wamesirika, wanasema wanahitaji kuwapokonya silaha na kama hawataki watawapiga pale. Kwa hiyo kifupi, Kongo mzima, kila mkongomani vita imemchanganya, vita imechanganikiwa kuanzia kiongozi mpaka chini mpaka raia, watu wote wana paniki. Sasa sisi kazi ya vyombo vya habari ni kuwashusha watu paniki na kuambia habari za ukweli, kwa sababu kama uko kwenye magrupu huko unamerushana vitu vya ajabu, watu wanapata mapaniki za mingi sana. Lakini na ndio maana vyombo vipo, endeleeni kufuatilia vyombo vya Muteba TV, na kama ni mara kwanza kuingia ndani ya channel hii, subscribe, like, comment. Kutatoka kisha subscribe, kutoka alama ya kengele unaifinya tena, ili habari zote ziwe zinakuja. Wewe unazipata kwa haraka sana. Asanteni kwa wale ambao wanatupata kutoka Marekani, asanteni kwa wale ambao wanatupata kutoka Canada, tunaona meseji zenu. Kuna watu wanatufuatilia kutoka pale pale Kongo, kuna watu wako Kinshasa, watu wako Rwanda, Kigali, wapi huko South Africa. Ongereni, tunawapata meseji zenu, SMS zenu au maoni yenu tunayapata. Watu wanatufuatilia nafasi nyingi, na tuzidi pia kusambaza ili watu wao wanapata habari ya ukweli. Sasa mimi kama singepata hiki kikao cha hivi ambacho wenyewe M23 wamekifanya kwenye Uwanja huu au kwenye rond-point hii, singitangaza kama wamekamata. Sikuwa na uhakika kwa sababu sisi tunakwenda na kitu ambacho kiko na uhakika. Proof ndo hii hapa, wamefanya mkutano mahali ambapo mikutano yoyote huwa inafanyika kabisa, hapa Bukavu. Kwa hiyo na ndio maana sisi tumekuja na nguvu ya kuwatangazia kwa sababu hii ni habari ya ukweli. Usisahau kusubscribe, like, comment and share au kusabone kwa lugha ya Kifaransa. Habari zingine zitakazokuja nafikiri tutawaambia tena. Uzidi kufuatilia kwa umakini sana. Ukiona tu message tumerusha, panda na fungua habari ambayo ipo. Hebu angalia tangu jana tushapandisha habari nyingi kwa sababu tulikuwa nazo nyingi zaidi kwenye channel ya Muteba TV. Tutakwambia tena habari zingine zitakazoendelea kama vile pale Fizi, kule Makobola, maeneo mbalimbali. Hali ya usalama ni tete sana, na sio pale tu, hata Lubumbashi kunaanza kusikika harufu ya masasi kabisa, kutoka huku Nord Kivu na Sud Kivu inaanza kusikika maeneo ya kule, yani ile harufu ya vita inaanza kukokotana kule. Subscribe, like, comment, tukutane tena baadaye. Chao.